Bwana mnyama amekwisha kwea pipa, lakini stori kubwa hapa mjini ni kwamba Mpanzu yupo kwa Simba Sports Club kwa mkopo. Hizi habari kwanza umezisikiaje Mwamba GB 64?
Unajua siku zote mwembe wenye matunda mazuri ndio huwa siku zote unapigwa mawe. Si umeelewa eh? Kwa nini Nkangalombo azungumziwi? Si umeelewa?
Kangalomba
Azungumziwi kwa sababu hamna alichokuwa nacho. Lakini kwa sababu Mpanzu ana kitu, basi tayari gumzo limekuwa jingi. Nkangalombo na Mpanzu wote walikuwa AS Vita. Na wakati sisi tunamfuatilia Mpanzu, wakasema wao hawana shida na Mpanzu, wamemchukua kiboko ya nani? Ya Mpanzu, aliokuwa anamweka benchi Mpanzu, yani Nkangalombo. Lakini mwisho wa siku walivyoingia hapa ndani ya ligi ya Tanzania kwenye hivi vilabu pendwa viwili vikubwa, mmoja ameonekana anatija tayari, kashaipeleka timu yake fainali ndani ya nusu msimu, kashaipeleka timu yake fainali. Huyu amefeli, timu yake ameshindwa kuipeleka hata, yani ameishia makundi, ameshindwa kuipeleka hata robo fainali. Na kwenye ligi sidhani kama ana goli wala assist mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi matamanio yao yamehamia kutamani mke wa chumba cha jirani. Yaani sawa sawa na watu mnaokaa nyumba moja kwenye nyumba ya kupanga, yani chumba hichi na hichi. Yaani wewe uanze kumtamani mke wangu mimi, na wakati wote tumeoa kwa siku hii siku moja. Wote tumeenda kuoa sehemu moja. Na wewe ndio ulianza kwenda kuoa. Mimi nikaja nikaoa baada ya wewe kuoa. Lakini mwisho wa siku wewe unaacha kumpenda mkeo, unamtamani nani? Mke wangu, kwa sababu mkeo hajazaa, mke wangu amezaa. Ndio hawa tafsiri ya wana Yanga. Yanga watu wa propaganda sana. Na hiyo wana Simba nawaambia wawe makini sana na watu wa Yanga.
hizi ni propaganda jibi.
Yaani propaganda zao zisije zikatutoa mchezoni. What we wanted to focus about our match Morocco na second leg Tanzania hapo. Ndicho kitu kikubwa Simba sasa hivi. Achana kufocus about Mpanzu, about nani. Simba wamepita wachezaji wangapi? Na mchezaji hata kama ndio kweli angekuwa kwa mkopo. Sheria ya usajili kuna kununua, kuna kuuza, kuna kukopa. Umeelewa? Kama Diego Sancho kapelekwa kwa mkopo, kama Alex Sanchez kapelekwa kwa mkopo Chelsea, Mpanzu nini? Kama kweli ni mkopo. Simba ni timu ya mpira, itakopa, itanunua. Si umeelewa? Lakini kikubwa sikiliza viongozi wako wanaongea nini. Sawa, ma-influencer wako tunaongea nini? Sisi tunawasiliana na viongozi. Mpanzu ana miaka mingapi? Miaka miwili. Kasajiliwa kwa mkataba miaka miwili.
Sasa hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni nini hasa GB 64?
Ni propaganda.
Za kuwatoa mchezoni.
Ni propaganda za kuitoa Simba mchezoni. Wameanza propaganda wakati tunatafuta point 12 katika mechi vipolo vinne. Wameeneza propaganda chungu mzima, wamefeli. Tumefanikiwa. Tumefocus kwenye mechi zetu nne, tumeshinda zote. Wamehamia kwenye finali, kuja kutupoteza kwenye finali. Wanataka tugombanishe na viongozi wetu. Propaganda zilikuwa nyingi. Propaganda zingine, watu sio hawajasafirishwa, sio mama sio katoa ndege, sio katoa nini, mashabiki wa Simba wasafirishwe, viongozi wao wanalomba. Mambo mengi wamezungumza. Lakini yote kutaka kuvunja slogan ya Simba nguvu moja. Kwa sababu wanajua Simba ikiwa katika slogan yake ya Simba nguvu moja, hakuna kitakachopita mbele kikaachwa salama. Si umeelewa? Sasa ili kutaka kutuvuruga, umeelewa? Ndio wameanzisha propaganda nyingine, zingine zishafeli. Wameanzisha propaganda sasa hivi ya nini? Ya Elie Mpanzu. Wanadai yuko kwa mkopo na wameshamsajili. Wao wameenda AS Vita. Kwani mara ya kwanza si mlienda AS Vita mliweza kumnunua? Pesa unayo?
Kwani pia walikuwa na mhitaji.
Mpanzu anamiliki hivyo angekuwa na hela kumnunua Mpanzu, Nkangalombo angemchukua wa nini?
Ina maana nataka kuniambia Mpanzu alikuwa na bei kubwa zaidi ya Ikangalombo.
Mpanzu bei yake kubwa kuliko Nkangalombo. Nkangalombo alikuwa kashamalizana na AS Vita. Yuko nyumbani. Amekaa miezi takriban 4-5 hachezi mpira. Mpanzu ndo katoka AS Vita, amepeleka, kashamaliza mkataba, ameenda Uturuki kwenda kufanya majaribio. Anatoka Uturuki analetwa na Simba hapa. Na ile ilikuwa ni janja janja viongozi wa Simba kumtorosha kutoka AS Vita, kujifanya kwamba anaenda kufanya kuingia kuna kwenda kucheza mpira wapi? Nje Ulaya. Lakini watu wamempeleka akapumzika, afu wamemleta hapa. Si umeelewa? Sasa hela hizi wao wanazo.
Kwa maana hiyo bibi, nataka kuniambia kuna watu wanamtamani pia.
Yaani watu wanamtamani hapo, wanataka yaani uongozi wa Yanga ulivyo.
Wanatumia sana propaganda kuweka sawa mashabiki wao. Unajua Yanga sasa hivi wanaforce furaha. Kwanza kimataifa hawamo. Pili Simba yuko finali. Tatu wana uhakika Simba ile kombe analileta. Kwa hiyo ili tuwatoe mchezoni tupeleke propaganda nyingi na kuwaweka sawa mashabiki wao. Kwa hiyo shabiki wa Yanga sasa hivi awaze kwamba ajifariji kupitia Mpanzu kwamba Mpanzu ni mchezaji wao. Kaka, msimu wa mwaka jana Yanga akashindwa kufanya usajili. Alikuwa anasogezewa sogezewa kutoka Singida. Amesogezewa, amezulumu kutoka Azam. Amesogezewa kutoka Simba. Umeelewa? Sasa Simba sasa hivi hawako hivyo. Viongozi wa Simba sasa hivi wako imara, wako thabiti. Wameziba mianya yote iliyokuwa inatoa siri za usajili wa Simba. Kina Aziz Ki, kina Max, kina Pacome, kina Yokwasa, wote scout amefanya Simba. Yanga yeye anakwenda anaokota kwa sababu siri zilikuwa zinafanya nini? Zinavuja. Lakini sasa hivi watu wameseal. Umeelewa? Wameseal kila idara. Siri za Simba za usajili sasa hivi hazitoki. Na ndio maana unaona wanahangaika. Msimu wa mwaka jana wameshindwa kufanya usajili uliokuwa nini? Uliokuwa bora, kwa sababu Simba avujishi siri tena za wachezaji wake anaenda kusajili. Akienda anaenda mazima, anaokota, anarudi. Si umeelewa? Zamani tulikuwa tunaenda tuna bageni, tukirudi huku tunakuja kubageni masuala ya pesa, siri zishavuja, wanaenda wananunua wao. Aziz Ki wamefanya hivyo, Max wamefanya hivyo, Pacome amefanya hivyo, Yao Kouassi wamefanya hivyo. Lakini msimu huu Simba hawana hiyo habari. Watu wametulia kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Mwamba, tumemsikia msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa anaelekea Morocco, anasema mchezaji wao aliyekuwa kwao atakuwa wa kwetu, ila wa kwetu atabaki kuwa kwetu. Ni kama ameficha kodi hapa GB 68. Umemuelewa?
Golden Hair player.
Golden?
Golden Hair player.
Una maana gani hapo mwamba?
Wewe mtafute mchezaji mwenye nywele zenye gold gold. Si umeelewa? Ambaye mwaka jana amefanya mambo makubwa sana.
Bado anatupa kodi GB 68 kama msemaji wako alivyotupa.
Nakwambiaje? Huyu mmoja anaitwa Golden Hair, mmoja anaitwa nani? Anaitwa Mobeto. Lakini sisi wa kwetu ni Golden Hair. Tayari biashara imeisha.
Azizi.
Acha.
Aziz Ki.
Kwani watu walipaka bleach kwa ajili ya mchezaji gani? Umeelewa? Ndio maana na wao wameanzisha propaganda. Wao sisi sio propaganda. Kwanza hatujatangaza. Si umeelewa? Ila wao sasa ku neutralize ndio wameanzisha propaganda na wao wanamchukua Mpanzu. Maana yake ili kitokea Pacome anakuja huku kweli waseme kwamba Simba wametaka kulipa kisasi. Lakini hawana uwezo wa kumsajili Mpanzu. Mpanzu anamilikiwa na bosi mkubwa. Tajiri namba 1 East Africa. Tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Tajiri namba 5 barani Afrika. Tajiri namba 16 duniani. Ndio anayemiliki yule mchezaji. Sasa wewe unaweza ukamnunua yule.
Vipi sakata la Feitoto GB 68?
Kama ulishindwa kumlipa Okra Maji hela zake mpaka leo mnadaiana. Kama umeshindwa kumlipa Baleke tena mkongo mwenzie, hivi Baleke atamwacha ndugu yake aingie kwenye shimo? Eh?
Hawezi.
Anaweza kumwacha ndugu yake mkongo mwenzie aingie kwenye shimo na anajua hawa dhuluma. Kina Max Nzengeli anaweza akamwacha nani Mpanzu aingie kwenye shimo. Kama milioni 240 mpaka leo kulipa utaki. Ugomvi mkubwa mpaka leo, mpaka FIFA kesi imefika. Utaweza bilioni 1.7 aliyoitoa Simba? Ila waje sitawauzia. Sio kwa biashara. Waje mezani kama wanamtaka nani? Wanamtaka Mpanzu.
Mpo tayari kumuuza GB?
Sio anakuja na hela, mpira ni kuuza, kununua na kukopa. Sasa kama wamekuja wametuzidi dau, tunawauzia, sisi tunatafuta, sisi tuna jicho, sisi tuna maskauti. Kuna magoli pale anaangalia sasa hivi ana wachezaji kibao kichwani.
Thamani yake ni kama kiasi gani hivi?
Bilioni 2.5 walete.
Bilioni 2.
0.5. Yaani hapo tutakuwa tumeongeza milioni 800 tu. Sasa milioni 800 uipate kwa nusu msimu. Si umeelewa? Simba wana hatari, Simba wana balaa. Umeelewa? Simba wana hatari, Simba wana balaa. Simba mabosi wengi, kuna Azim Dewji. Mzee anaipenda Simba mpaka anaumwa. Gari anayotembelea tu peke yake milioni 900 mpaka bilioni 1 VAT.
Na kaenda bwana Morocco.
Na ameenda Morocco. Yule ukimfuata ukimwambia bwana nataka chuma hicho hapo, wewe unaweza ukamchukua Mpanzu wewe na mabosi wale. Ule ukoo wa Dewji una hela, Ukoo wa Dewji unaipenda Simba.
Wakimshikilia mchezaji basi kumwachia ni ngumu sana.
Amwachii, ukiona amemwachia unajua ameisha, si kama Chama. Kwani tetesi za usajili Chama tangu anakuja Simba walivyomwona kawika tu wakaanza Chama, Chama, tumemsajili Chama. Wewe umesahau mpaka Mwakalebela akataka kupelekwa nani FIFA. Akaomba radhi, unakumbuka? Hawa akili zao haziko sawa. Mchezaji unajua ana mkataba alafu unaanza kuanzisha propaganda za ajabu. Matokeo yake Mwakalebela alitaka kumkuta yaliyotaka kumkuta. Akaomba msamaha, akaomba radhi. Simba wakamsamehe. Chama yule amemweka mdomoni miaka 6. Si umeelewa? Miaka mingapi? 6, misimu 6. Kila mwaka wa usajili ukifika, Yanga anakuambia anatangaza Chama wa kwao. Ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba miaka 6. Tumeshamchoka, tumeachana naye, ndo wameenda wamebeba. Kwa hata huyu asivyoanza tetesi wasubiri miaka 6 7 watamchukua Mpanzu.
Vipi sakata la Feitoto GB 64? Wana Simba wengi ni kama wanamtamani sana kuingia katika klabu yao.
Feisal Salum, hakuna timu isomtamani Feisal Salum. Isipokuwa Simba sasa hivi wako mbioni na wako kwenye mazungumzo na nani? Na Feisal pamoja na Azam. Feisal anakuja Simba. Hasa unafikiri atachezea timu gani?
Nasikia na Young Africans pia wanamhitaji arudi kijana.
Hawezi kurudi pale. Yanga wamemuita mama yake Feisal andazi. Anamlisha mwanae ugali na sukari, wana njaa. Alafu leo Feisal arudi Yanga. Si atakuwa akili ana. Mpaka Feisal anahojiwa anasema afadhali unitukane mimi kuliko kuitukana pepo yangu. Pepo yake maana yake mama yake. Kwa sababu pepo za wanaume ziko kwenye minyayo za nani? Za wazazi wao. Sasa wewe umetukana pepo yake, afu leo arudi, si atakuwa analana yule. Feisal hawezi kurudi Yanga. Serious nakwambia. Mimi kaka yake naongea naye, baba yake wa kufikia naongea naye. Ni marafiki zangu. Feisal hawezi kurudi Yanga.
Kabisa hiyo.
Yaani hawezi. Kuna swaiba wangu mmoja yuko Marekani anaitwa Mr. Kennedy. Kennedy yeye yuko United States of America. Alikuwa na wasiwasi sana kuhusu swala la Mpanzu. Namwambia, yani anywe mtoli nyama atazikuta chini. Ale kwa kutulia, ale ashibe. Yaani Mpanzu ni mchezaji wa Simba miaka 2. Tena sasa hivi akirudi huko akishamaliza finali anaongezwa miaka mingine 2. Atakuwa na miaka 4.